Yeah, mimi ni Chris Black na hii ni WATV. Nikusanue kitu mwanangu. Leo tupo kwenye uzinduzi wa lebo ya Bodrination na nimefika kwenye uzinduzi wao hapa, niko na mwana kuja kupiga naye story. Ni mmoja wapo katika wasanii ambao wanatambulishwa hivi leo. Kwa mwanangu, nakuaje?
Fresh.
Wakati zinaenda.
Nine.
Ah, kwa wasio kujua kwa jina gani?
Mimi naitwa Kudra Bin Boy.
Kudra Big Boy.
Yeah.
Ah, ndo mara ya kwanza kuwa chini ya lebo au?
Mimi ndo mara yangu ya kwanza kuwa chini ya lebo. Sijawahi kusajiliwa kwenye lebo yoyote ile.
Kabla hujaingia Bodrination ulikuwa unafanya kazi na kina nani?
Hamna. Nilikuwa sijachukuliwa na mtu yoyote yule.
Ulikuwa unafanya kazi zako mwenyewe?
Yeah.
Ah, uliwahi kutoa ngoma ngapi hapo awali kabla kuja Bodrination?
Kizani tatu hivi, tatu.
Ambazo ulizifanya mwenyewe, ulikuwa chini ya management ya mtu fulani hivi ambaye alikuwa hajulikani?
Hamna. Yaani ilikuwa tu connection ya mimi na producer Chazi. Ndo alinigea offer nikapiga hizo ngoma, lakini kwa kusema team management hapana.
Yeah, kwa mara ya kwanza unakuwa chini ya lebo, unajisikiaje?
Yaani kwa upande wangu mimi kwanza sikutegemea kwa kitu ambacho kilitokea mimi kuwa kwenye lebo. Yaani ni kitu ambacho kilinishangaza sana kwa sababu sikukuwa nategemea kabisa, nilikuwa nimeshakata tamaa ya kuingia kwenye lebo yoyote ile hapa kambini.
Yes.
Ya, lakini nikastukia Mungu sasa sumani nikapokelewa kwenye lebo ya Bodrination na ndio hivi tunafanya kazi na mkubwa wangu Anjubu. Na meneja wetu Brother DM anatusapoti. Namshukuru Mungu kabisa.
Tukienda nje ya lebo, huna management nyingine yoyote ambayo ishawahi kushika mkono nje ya lebo yako?
Hamna. Hamna management yoyote tofauti na Brother DM na mkubwa wangu Anju ndo anashikilia mimi.
Unajua mziki wa sasa hivi unaenda, mziki unaenda na kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, watu wanawaona. Kuna sometimes watu wanasema kwamba kuna mtu anatoka ana nyota kutoka lakini hafanyi vizuri. Wale watu wanawaambia kitu gani? Wajipange kwa kitu gani kutoka kwako?
Watu gani kwa mfano?
Kuna wasanii ambao wapo kwenye game, sawa? Na nyimbo zao ndo zinaenda sasa hivi, lakini kuna wasanii wengine wana sikio la mziki, akikaa akisikiliza mziki anakwambia huu mziki sijauelewa, yani huyu jamaa anaenda lakini hana ule moto wa kuenda. Kwa wewe sasa umekuja ni msanii mpya, unajipanga vipi kuweza kukabiliana nao?
Mimi kwanza wafahamu hii Bodrination sio lebo ya mchezo.
Yes.
Bodrination ni lebo ambayo tumejipanga vizuri. So kuanzia CEO hadi sijui yule chawa, wote tunajua kuimba, hatupapasi.
Yes.
Tunafanya kitu ambacho kiko kwenye usawa. Kwa hiyo ajipange kupambana. Wale wote ambao walikuwa wananidharau before, nimekuja sasa.
Umekuja uko vizuri, umejipanga, si ndio?
Nimejipanga vizuri. Yaani hapa sema tu ni hivyo, sina cha kuongea kingine. Yeah.
Oya we, sanuka na uwe mjanja na WATV. Mimi ni wako Chris Black, mtangazaji mmoja kama watangazaji wengine. Leo tupo zetu kitaa, napiga story na mwana, nataka nikupe kila kitu kinachotokea hapa mtaani. Sasa mwanangu, na unajua kwamba ndio umeshaingia kwenye lebo, sawa?
Yeah.
Upo chini ya lebo, labda mikataba yako, mtu mwingine akitaka kujitokeza kukusupport mikataba yako inakaaje?
Mikataba yangu, hilo ni swala la kuongea na meneja. Meneja ambaye ananimanage mimi, yaani akija hata kuja kwa upande wangu ataongea na meneja ili elewane, ili anisupport mimi, kwa sababu mimi siwezi nikasema eti aje kwangu mimi mwenyewe nijamulie wakati nimeshikiliwa na watu wengine.
Yes.
Na lazima akija mwingine mtu wa kunisupport ataongea na meneja yule ambaye anishikilia kwa muda huu, wakielewana, afu ndo tunafanya kazi.
Unajua mikataba inakuja kuumiza hapo baadaye. Kuna mikataba ambayo inaumiza hapo baadaye ni vile wewe unavyosaini. Kuna wasanii ambao wanasainishwa mikataba kwa sababu alikuwa tu yupo kitaani, hana sehemu ya kwenda, anakubali kudondoka mkataba ambao labda hakuupitia. Hivyo mkataba wako uliupitia vizuri?
Mimi hapa Bodrination sijasaini mkataba wowote.
Yes.
Mimi hapa niko kama nalelewa tu. Hawa ni mabraza zangu wananilea kwa sababu mimi nina shida management. Hapa niko na support ambaye ananisupport brother DM ndo amenishikilia. Lakini sijakuwa na management yoyote ile. Kwa hiyo na ndio maana sijasainishwa mkataba. Kwa sababu gani? Management kule akipatikana ndo atanitafuta kupitia jina la Bodrination, lakini mimi sijasaini mkataba wote eti labda naweza nikasema eti nimesha saini mkataba Afu kaniumiza baadaye. Sijasaini mkataba.
Ina maana hujawahi kudondoka mkataba kwenye lebo ya Bodrination, si ndio?
Bado.
Yes. Hivi ushawahi kuwa na account channel labda YouTube ya nini?
Ya channel ipo.
Mtu akitaka kukupata kutafuta kwenye channel gani?
Anitafute Kudra TZ. Yaani akaandika tu Kudra ndo atanipata.
Utakutana ngoma zako kama mbili tatu pale, si ndio?
Ndio.
Hivi ni msanii gani wa nje unamkubali?
Namkubali Mbosso.
Nipe verse moja tu ya Mbosso.
Mbosso. Waga nasema salamu ulizonitumia zimenifikia, niko salama kosijali, nalishwa vitamu vinono najilia, wali maini ya ngamia, penzi twadalidana kosijali.
We. Yes. We.
Salale Mungu kaninyima upole, ali yangu majalale, kwani nilokosa upole. Ah, kanina Mbagala ofisi ya Kinandole, na wakalisha mafala wajinga wakuja Bongo, wageni wa Dar es Salaam. Vipi nitakizi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya sina godoro.
We.
Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya naga kasoro. Kama una kumbukumbu, hata baba yako nishawahi kumkaba, alilia kwa uchungu, na mama yako
Nilivyomporazaga. Umeua mwanangu. Shwari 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 shwari. Ah, mwanangu umenifurahisha binafsi, umeua, umefanya vizuri. Ah, umesema watu watembelee channel YouTube yako na kuna nyimbo ambazo tayari umeshazipiga. Nipe kapela wimbo wako mmoja.
Ulivaa ngozi ya kondoo, kumbe ni mnyama kali uloficha makucha. Ukipanga siku moja utanirarua. Umenichoma mkuki moyoni, umeshindwa mikunitazama usoni. Kwa Mola mimi nakuombea dua ukuliko huishi salama. Mbona umenipa funzo la mapenzi, kwangu siyataki kitu cha ushenzi. Bora niepushe lawama, kama kupendwa nipendwe na mamangu tu. Nimekubali kukuita shemeji, japo tamu wa sukari umegeuza subira.
Yeah.
Nimekubali kukuita shemeji, japo tamu wa sukari umegeuza subira. Kwa hiki ulichonifanyia mi bora niache, ona bora niache baba, bora niache mapenzi.
Shwari mwanangu, huyo ni Kudra anakupa vitu vyake. Huo ni wimbo wake ambao tayari upo kwenye channel YouTube yake. Ukitaka kuupata wewe ingia tu kwenye social media yake utapata kilicho bora. Na hii ni WATV, tunakuletea matukio yote ya mtaani, na huyu ni msanii ambaye hajawa na management, yuko wazi, sema yupo chini ya lebo. Ukitaka kumpata tembelea Bodrination, piga simu kwenye hiyo lebo, utawasiliana naye, watakupa michongo yake, watakupa mikataba yake, utafanya naye kazi. Ni kipaji kipo kitaa, msanii ambaye anafanya vizuri kabisa. Ah, nyuma ya kamera niko na Dekiri mpoteza haja, anifanya onekane kwenye muonekano wa HD. Mimi ni Chris Black.